Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, thumma amma ba'd. Ayuha almustami'una alkiram, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu mnaofuatilia kipindi hiki, naokusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo biidhnillah katika kipindi hiki tutaongelea ahkamul haji wal umra, tutaongelea miongoni mwa hukumu mambo ambayo yanafungamana na hija lakini yanafungamana na umra. Tumechagua maudhui hii kwa sababu mbeleni tuko karibu na mwezi wa Dhulhijja, kwa maana mahujaji wanaenda katika kutekeleza ibada adhim, ibada tukufu, ibada ya hija. Hivyo basi, wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza na kunifuatilia, unataraji kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwanza kabisa sikiliza nasaha zifuatazo, nasaha ambazo zitakunufaisha wewe ili hija yako iweze kuwa ni hija mabrur, hija ambayo yenye kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba yule mwenye kuhiji hija ambayo ni hija mabrur, hija ambayo imetakasika, hija ambayo yenye kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mtu huyu hana malipo isipokuwa ni janna, isipokuwa ni pepo. Ndugu yangu Muislam, nasaha ya kwanza kabisa, kama Muislam umeazimia kwenda kufanya ibada ya hija, nasaha ya kwanza kabisa ama jambo la kwanza kabisa ambalo yatakikana ulitekeleze ni wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. An tatuba ila Allahi taubatan nasuha, ni wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tena toba ya kikweli kweli. Katika toba hii lazima uifanye kutokamana na madhambi yote, madhambi ambayo ni ya batin, madhambi ambayo yamefichikana, lakini madhambi ambayo ni ya dhahir, makubwa kwa madogo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha, enyi mlioamini tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejeeni kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtaka msamaha, tena toba ambayo ni ya kisawasawa ama toba ya kikweli kweli. Ndugu yangu Muislamu, katika mambo ambayo ni makubwa ya wewe kutubia, jambo la kwanza kabisa ni wewe kutubia kutokamana na madhalim na huquq, yani vitu ambavyo umevidhulumu lakini ukatubia kutokamana na haki za watu ambazo ima umezipora, ima umezichukua, ima umevunja haki ya watu au umevunja haki ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi zote yatakikana utubie wewe ambaye unataka kwenda kutekeleza ibada ya hija, kwa sababu tauba haiwezi ikakubalika isipokuwa kwa wewe kurudisha dhulma ambazo umezifanya kwa watu na kurudisha haki za watu. Hapo ndiyo tauba yako itakubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kama ulipora mali ya watu, hakikisha unarejesha mali ya watu. Ulikosana na mtu, nenda kamuombe msamaha. Yani haki hii ya wewe kwenda kumuomba msamaha na kumtaka msamaha watu ambao uliwakosea ni haki ambayo inatakikana uitangulize katika wewe kutubia. Lakini kulipa madeni ya watu, na kabla hatujaingia katika madeni ya watu, utambue ya kwamba katika moja ya haki unaweza kawa ulikosana na majirani zako, ulikosana na ndugu zako, nenda kawaombe msamaha. Lakini ule uliwasengenya, uliwasema vibaya, ulitoa maneno ambayo hayakuwaridhisha, hebu jaribu kwenda kuwaomba msamaha, huenda ukasamehewa na watu hawa ili uweze kusamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini jambo lingine ni wewe kulipa madeni ya watu. Sio unaenda kufanya ibada ya hija lakini huku una madeni chungu mzima ukidaiwa, na kurudisha amana za watu lazima urudishe, na kufanya sulh kama ulikosana na watu na ulikosana na ndugu zako, ulikosana na majirani zako, mlikuwa hamsemezani, mlikuwa mmekosana, mmetangana, lazima ufanye sulhu, kisha ndipo uweze kufanya ibada hii ya kwenda kutekeleza ibada ya hija. Lazima ufanye sulhu, upatane nao kwanza. Haya yote yanaihuisha, yanaiweka hai nafsi yako Mpaka hija yako iweze kuwa ni hija mabrur ambayo tumeitaja, hija ambayo yenye kukubalika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hija ambayo utaenda kutekeleza ibada ya hija urudi kama vile alivyokuzaa mama yako, kwa maana vipi, yani madhambi yote yanasafishika kama vile ulivyozaliwa, ulikuwa huna madhambi yoyote. Nasaha nyingine ya pili ni mtu kunuia ayanwi lihajihi wa umratihi lillahi ta'ala, mtu kunuia hija yake na umra yake kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, asije akataka kutokamana na hija hiyo ambayo anaitekeleza ima ria au sum'a. Watu wengine wanataka kwenda kutekeleza ibada ya hija kwa sababu tu ili aweze kusikika kwamba yeye ni alhaj, tena anarudi huku anajigamba, mimi kuanzia sasa hivi lazima mniite alhaji fulani. La, usifanye hivyo, bali hija, kama unataka hija ambayo ni yenye kukubalika, lazima hija yako iwe ni haji ambayo lillahi ta'ala, unahiji kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, si kutafuta kuonekana kwa watu, si kutafuta kusikika kwa watu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema ma umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu as-salaa wa yutu az-zakaa wa dhalika dinul qayyima. Hawakuamrishwa isipokuwa ni wao wamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ilhali ya kumtakasia dini yake na kutekeleza ibada ya sala na kutoa zaka, lakini wao kumili katika haki, kwa maana kumili kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ilikuwa ni nasaha ya pili. Nasaha ya tatu, ayuaddiya hujjatuhu wa umratuhu mutabi'an lilnabii sallallahu alayhi wasallam wa mustannan bisunnatihi, ni mtu kutekeleza ibada yake ya hija au ya umra kwa kufuata misingi aliyoiweka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa kufuata maelekezo aliyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kufuata vile alivyohiji na vile alivyofanya umra Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alipata kusema maneno yake katika Hijjatul Wada, akaambia fanya hizi ibada zote ili muweze kuchukua ibada zenu kwangu mimi, kwa sababu sijui mimi kama yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala akanipa fursa nyingine ya kuhiji baada ya hija yangu hii. Katika riwaya nyingine inasema khudhu anni manasikakum, chukueni kwangu mimi ibada zenu, kwa maana mfanye kama alivyofanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika moja ya ibada zake za hija alizozitekeleza ni yeye alikuwa akitembea kwa utulivu na kuacha kuwaudhi watu. Alikuwa kama jambo ambalo si la lazima, yani haiwezekani kugombana na watu. Mtu anagombana ili aweze kwenda kushika Hajar al-Aswad mathalan, aweze kwenda kulibusu na kulishika. Anajua kabisa kuna zahma, kuna watu wamejazana, lakini anataka kuleta fujo na kuwaudhi watu, kuwasukuma ili aweze kwenda kufanya hivyo. La hasha.